BMG pamoja daima.
Nikisema mwaka huu tu mpaka sasa hivi tuko Agosti tuna mimba 57. Mwaka 2018 tulikuwa tuna mimba 106. Mwaka 2017 tulikuwa tuna mimba 67. Na mwaka 2016 tulikuwa tuna mimba 71. 71. Kwa hiyo mimba na kutorosha wanafunzi ndio hasa makosa yanayoongoza.
Hili nalo bado ni changamoto. Sisi waheshimiwa madiwani tunatakiwa sasa kwenye mikutano yetu ya hadhara tukalizungumze, tukawaelimishe wazazi kwamba mtoto akisoma tumeweza kupambana na umaskini, anaweza kujiendesha kupambana na umaskini. Tukawaelimishe. Kwa hiyo waone elimu ni muhimu kuliko kupokea mahali, kuliko mzazi mtoto kapigwa mimba akakaa kimya.
Katika jamii zetu nyingi za Kiafrika bado kuna changamoto katika swala zima za nafasi ya mwanamke katika jamii na nafasi ya mtoto, ila kimsingi ni kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba ulinzi wa wanawake na watoto ni wa juu, kwa sababu historia inaonyesha kwamba makundi hayo unayoongelea kutoka mwanzo hayakupewa nafasi sana. Kwa hiyo sasa tunafanya affirmative actions ambazo zitarejesha uelewa kwamba wanawake wakiimarishwa, wakijengewa uwezo na wakizuiwa dhidi ya ukatili pamoja na watoto wetu, tutakuwa na jamii ambayo ina mafanikio na maendeleo makubwa katika kila sekta na kila nyanja.
Na kwa kweli inatisha, inatisha sana. Sio hali ambayo kwa mazingira ya kawaida unaweza kusema inavumilika. Mimi binafsi kama kiongozi wa hii wilaya, hii takwimu imenitia sononeko, na kwamba ninajiona kwamba tunayo kazi kubwa sana ya kufanya. Hapa mimi nikawa nafikiri ni shauri tu kwamba moja ni tuongeze ari ya kusaidia kuondoa hili tatizo. Tumeshampata huyu mdau muhimu na ameshafanya kazi nzuri maeneo ya Misungwi, na mazingira ya Misungwi na ya Magu hayatofautiani, ni yale yale. Kama kule Misungwi wameweza kwa namna moja au nyingine, na sisi hapa tunaweza. Kwa hiyo tuongeze ari, tuongeze uzalendo na uadilifu, lakini utayari ambao tunauhitaji, utayari wa kisiasa na kiutendaji. Hili nafikiri ni la msingi sana. Lakini wakati mwingine tumekuwa na sababu nyingi sana za kujitetea na mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Hili halikubaliki. Kwa mimi naomba kila mmoja akae vizuri kwenye nafasi yake, ahakikishe kwamba anatekeleza wajibu wake na jamii inapata haki yake. Polisi mjipange. Yako matatizo ya msingi tumekuwa tukiyaongea, na juzi tumefanya kikao na mapolisi. Tumekubaliana kwamba sasa tufanye kazi kwa weledi na uzalendo, kuona kwamba hata haya majarada ya kesi za mimba angalau tunavyo frame na tunavyofuatilia kupata ushahidi tuyafanye kwa weledi na kwa nidhamu ya hali ya juu, ili hatimaye watoto wetu haki iweze kutendeka.
Mimi nichukue fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote. Unaweza ukasikia takwimu za Magu, lakini wilaya zingine pia hawajatoa takwimu. Kuna tabia pia ya baadhi ya walimu na baadhi ya maafisa elimu wasioaminifu kuficha ukubwa wa tatizo halisi kwa hofu tu kwamba itaonyesha. Kwa kwanza tuonyeshe ukubwa wa tatizo. Mimba sasa hivi ni janga la kitaifa kwa takwimu zinazojionyesha. Ni vizuri kwa viongozi wa kisiasa, watendaji wa serikali na jamii kwa ujumla tukaanza kujitathmini kwa kutumia takwimu halisi zinazoonyesha ukubwa wa tatizo, tukaweka mikakati ya pamoja, na inahitajika mikakati ya pamoja na ya haraka, kwa sababu kiwango cha mimba kinatisha, kwa sababu huwezi kutegemea katika mwaka 2018 pekee unaona watoto 106 wameacha masomo kwa sababu ya mimba, na hizi ni zile zilizotolewa taarifa jeshi la polisi. Kuna wangapi ambao hawakutoa taarifa? Lakini pia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ndoa za utotoni na mimba za utotoni vina mahusiano ya karibu sana na kiwango cha umaskini ngazi ya kaya, lishe duni, Masuala ya utapiamlo, lakini utoro na ufaulu hafifu. Na hii imejidhihirisha pia ukiangalia mwenendo wa matokeo wa ufaulu hata wa shule hizi za sekondari, unaweza ukaona kati ya shule 17 kwa matokeo ya mwaka jana ufaulu wa daraja la kwanza uko 15 tu. Hata ukigawa tu hata division 1 kwa kila shule moja hazigawanyiki. Lakini ukija huku watoto zaidi ya 1400 kwamba wamepata ufaulu hafifu wa daraja 0 na daraja la 4, ambao kwa nini tunaiangalia takwimu hii? Ndiko wanakozalishwa, ndiko zinazozalishwa idadi kubwa ya mimba na ndoa za utotoni na wazazi ambao hawana uwezo uwe wa kiuchumi, uwezo wa kiukomavu wa akili wa kuhimili misukosuko ya uzazi na misukosuko ya malezi, kwa sababu swala la malezi linabaki kuwa changamoto mno. Stadi za malezi ziwe kwa walimu, ziwe kwa wazazi, ziwe kwa jamii, bado limebaki kuwa ni changamoto na tatizo hili.
BMG pamoja daima.